Ebana, kupitia katika ukurasa mtu mzima Harmonize ameandika ujumbe mrefu kumfuatia mtu mzima RAYVANNY. Ebana, Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: Ray, my young brother, and yafuatayo sitayasema kama mimi ni mzazi wa Paula, no. Naandika kama mzazi niliye mtoto wa kike, akawa ameweka kwenye mabano Zuleka. Lakini pia kama msanii mwenzio. Ray, najiuliza tu, ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia unarekodi video ukiwa unakisi, yani unaonesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu. Na waza lengo lilikuwa ni kuonesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeweka wapi kwa tamaa za siku moja. Kama kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video ilikuwa na haja gani and lengo la kuvujisha ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza, una video ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha? Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni kama umewapoteza mashabiki imara? Watapata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemzalisha msichana mwenzao mdogo? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama sura gani? Usisahau, kuna vijana wenzao ambao wana wadogo zao wa kike watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba muziki tu? Huhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa kina R. Kelly, mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake P na watu wengi wakavutiwa na sisi, si ungetafuta mkubwa mwenzio wai mwanafunzi tena wa miaka hii ya JPM? Serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani atakalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you still my brother. Trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka. Najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali. Pray for RAYVANNY. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti Harmonize mapema hii leo kufuatia sakata ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa kwamba mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy Toi la Kichina ameweza kuvujisha video ambayo inamuonesha yeye akiwa katika mahaba mazito na mtoto wa Kajala pamoja na P-Funk Arfan Majani ambaye anafahamika kama Paula. Baada ya video hiyo kuwa imevuja, vitu vingi vimeweza kuhappen, lakini Harmonize ameweza kutoa dukuduku lake kama ambavyo nimeweza kukusogeza nalo hapo juu. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around, licha ya kwamba RAYVANNY pamoja na Harmonize this time around wamevaana katika mitandao ya kijamii, kuna vitu vingi ambavyo vina happen na kimuziki inabidi kwanza nikusogeze nao. Harmonize ngoma ya mwisho kuiachia ni ngoma ambayo ameiachia siku ya tarehe 14 Februari 2021. Ngoma inafahamika kama All Night akiwa amemshirikisha mwanadada Angela. Ngoma hiyo mpaka nazama mitamboni imetazamwa na watu 309,000, lakini imepata likes 14,000 na dislike 595, ikiwa imekaa namba 7 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa Tanzania, lakini panda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2. Lakini hivyo hivyo mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy, wengi wakimfahamu kama Toi la Kichina, tunafahamu siku kadhaa zilizopita aliachia album ambayo ina zaidi ya ngoma 23, album ambayo inafahamika kama Sound from Africa. Lakini moja kati ya ngoma ambazo tayari kashazitengenezea video ni pamoja na ngoma ya Valentine, lakini na ngoma ya Kiuno. Bana, ngoma ya Valentine imetoka siku moja iliyopita, lakini imetazama watu 409,049 ikiwa imepata likes 15,000 na dislike 448, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy ambayo ina subscribers milioni 2.4, ikiwa imepandishwa Februari 14, 2021. Lakini hivyo hivyo ngoma ya Kiuno ya RAYVANNY This time around imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube ikiwa imetazamwa na watu 1,300,000, lakini imepata likes 34,000 na dislike 1,100, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy ambayo ina zaidi ya subscribers 2,400,000. Kwa hiyo kimuziki wote wanaendelea kufanya vizuri, wanaendelea kufanya vyema this time around, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea kuhappen ambavyo huenda si vizuri au ni vizuri, lakini kikubwa ni kwamba si vizuri kutokana kwamba Harmonize this time around ameshaweka wazi kuwa karibu na mwanadada Kajala, lakini video ya RAYVANNY imeweza kuvuja as soon as Harmonize ameweza kumtambulisha Kajala. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda RAYVANNY amevujisha video hii kuweza kumkomoa Harmonize pamoja na Kajala, lakini Kajala ameweza kuumizwa na kitendo hicho kutokana kwamba baada ya video kuvuja amepita katika mtandao wa Instagram na kuweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu kwa katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1, 2, 3 na baba mtoto wangu, lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi wa kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea ya kunichafua na kunifanyia nionekane kama kwenye jamii huwa namwachiaga Mungu tu. Ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndo hiyo siku alitake advantage kwenda kumkutanisha na RAYVANNY kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe, wamemrekodi video chafu sawa na mimi. Hata mwogopeni Mungu kama Mungu, amumuoni, amuiogopi serikali na kuvujisha video bila uoga wakati ni mtoto mdogo anasubiria mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo lilikuwa ni kudeti mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustajabisha, haitoshi na mpatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu, lengo lilikuwa ni nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Nimeumizwa mno na Hamisa, mzazi mwenzangu. Hata kama iwe Paula ndo aliwaambia anaenda kukutana na RAYVANNY, kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani, ama kama ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu, naomba mamlaka wahusika wanisaidie kwenye hili, maana hili pigo ni la wazazi wote duniani. Paula ni msichana mdogo sana na ndoto zake, leo ameharibiwa profile nzima. Je, mmefikiria maamuzi gani anaweza chukua mtoto kuona video kama hizi zinatambaa mtandaoni kama akiamua kujinyonga? Je, naomba sana msaada wa serikali yangu na mamlaka husika juu ya hili. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mwanadada Kajala kuonesha the way ambavyo ameweza kuumizwa na harakati hii, the way ambavyo imeweza kutokea mtoto wake kuvujishiwa video kadhaa ambazo zinamuonyesha akiwa ana kiss na RAYVANNY Vanny Boy, toi la Kichina wengi wakipenda kumuita Raymond Mwakyusa kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Sasa ambacho nafahamu kwamba una maoni yako, utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na inabidi ukumbuke kwamba ukishaweka maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo, na kama wewe utakuwa ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Sasa maandishi hayo ukishayabonyeza yaliyoandikwa subscribe yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka utaona yanakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media, na zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock kupitia hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Bana, tumekuwa tukipotea comment nyingi, tumekuwa tukipokea comment nyingi na tumekuwa tukizitekeleza. Watu mmekuwa mkishauri vitu tofauti tofauti na tumekuwa tukivitekeleza day and night. Tunakuwa tunajaribu kumodify kutokana na the way ambavyo mmekuwa mkitushauri. Asante sana kwa ushauri wako.
Asante sana kwa watu ambao mmekuwa bega kwa bega na sisi katika kuunlock zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mimi nategemea na maoni yako kufuatia hili sakata ambalo linamhusu RAYVANNY, Harmonize, Kajala pamoja na Paula, the way ambavyo limeweza kuhappen. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.